Hello, hello, Voices of Artists family. I'm so excited about this episode and I'm so excited that you have been walking a journey with us, especially when you're an artist, when you're a creative. I'm very sure you have learned a lot. Like, art is not just about the piece, it's not about the song, it's not about the rapping or something of that sort. Art is about the person. And when the person has a journey, I'm telling you, the art will be legit and will be so, so genuine. This video is a must watch for every artist and every creative because right now we have a guest who has experienced a wide variety of, he has done so many talents. Like, he has so many talents. I'm just not, I can't even tell you everything because he's just a multi-talented guy. And he has been into this field of theater for so long. So I'm very sure if you are a creative or an artist, this is the right video for you. I am your favorite host, Precious Owoko, here in the Voices of Artists podcast. Let us see what we have today.
Nilianza kusoma reproduction nikiwa na so huko, nimeona vitu mingi. By the time tunafungua kitabu ya class 6 kuona reproduction, I was not surprised. The other kids were, mimi nimeshaonaona huku nje. Labda kupigiwa parade. Nilipigwa vita mbaya sana na mwalimu parade. That's the biggest show nimepiga nikiwa mtoto. Yes.
Yeah, mi nakuja kama MceeMatto.
Huh?
And tumeinteract in a lot of events, za comedy, za acting, za poetry, yeah, hata za kudance.
Yeah.
Zote.
The first time I saw you, sikukupenda sana.
Yeah. For real? Why?
You were not looking good. You were not looking good. It was poetry after lunch. I was the MC. Then I introduced someone I didn't know. I Walking Shadow.
Yeah.
I was expecting some tall black lady anakaa.
Walking Shadow.
Then ukatokea na ki ya frock yako, niko what the hell?
Unique.
Mbona unafanya poetry? Wako mashamba pahali unalima. Lakini umekaa, umetoka far.
Yeah.
Umetoka far. Yes.
Yeah, so who is MceeMatto?
MceeMatto. Real name Martin Ngugi. I'm an artist.
Okay.
General umesema. Mimi nafanya theater mostly. Mimi ni director, I'm a writer. I do acting, I'm an actor myself. Mimi ni MC, of course tumejua nikiwa MC. I'm also a filmmaker. Recently nimeanza kuingia kwa film sana sana. And yeah, I'm also a very good person and good Christian.
Okay. Wow, so tuambie tu childhood yako. Did you grow, when you were growing up, did you want to become an actor?
No, what was acting in Nyeri? Nyeri town ni wapi? Huko unasikia acting inakuanga kweli? I wanted to become an engineer. In fact, that's what I did in my campus life, campus time, nilifanya engineering. I wanted to become an engineer until form 4. And then kutoka tu hivi after masomo, nikarealize, we, it was a scam.
Engineering.
Hey, Kenya is a scam. So ikabidi tukaanza kutafuta hustles za hapa na pale. Then I remembered that I had seen set book. Set books in high school, the set texts, so unakuja mnaperformiwa. So the person waliniperformia anaitwa Jonathan Abuti with Rift Theatre Production, ndio nienda kutafuta. So nikajua theater ya Nakuru iko wapi. And from there,
Mambo ikaanza kuflow.
the rest is history.
Yeah, so unasema ulikuwa unataka kukuwa engineer.
Engineer. I'm an engineer.
Engineer. Oh, you actually you are, yeah.
Yes, I already became an engineer. But sasa sikupursue hiyo career tena.
Oh, uliacha.
Hata nimeenda, kuna kitu inaitwa Engineers Board of Kenya. Watu wengi wajuangi. By the way, ukimaliza college ama university, you need to be a registered engineer. You need a license kama daktari. For you to get that, nikaanza kusikia wameanza kutaja figures za 400 and above K.
Thousand.
Ah.
Mtoto wa Nyeri.
Ai. Hata babangu ai. Ye ingekuwa jokes. Tungecheka kwa nyumba. So I had to pursue something that was more easy and likable for me, which was art. But sikuwa najua mimi ni artist until nikamaliza form 4.
Oh.
Yes.
So during your childhood, how has your childhood been like? Umelelewa wapi na kina nani and all that?
Uneventful. Mi nilizaliwa Nyeri. PGH ya Nyeri town. But si tulikuwa watu wa tao ya Nyeri, but tulikuwa Nyeri tao, ukikompare na Nakuru bado uko mashamba at that time. So it was uneventful. Mostly makalongolongo tu, tabia mbaya. Mi nilianza kusoma reproduction nikiwa na so huko. Nimeona vitu mingi. By the time tunafungua kitabu ya class 6 kuona reproduction, I was not surprised. The other kids were, mimi nimeshaonaona huku nje. So uneventful.
Haikustui.
Nilianza kuwa msanii but sikuwa najua because labda kupigiwa parade. Nilipigwa vita mbaya sana na mwalimu parade. That's the biggest show nimepiga nikiwa mtoto. And it was Nyeri PCEA Nyeri school. I was in class 1 hapo hivi ndo nimesana tu hamia Nakuru. So we used to go with kitu inaitwa gari ya shule. It's private. So lazima upelekwe na kwa, unajua place unapelekwa ni kutoka hapa hadi St Joseph. St Joseph hii iko hapa chini ya watoto hii. So hapo ndo unapelekwa na gari. So one time my friend, kumbe gari iko na call sheet. Lazima uingie kwa gari uende ushukishwe na aseme alipeleka mtoto nyumbani. One of my friends akaniambia, "Hai, hapa tu. Hapa tu. Unapanda gari, wewe ni msichana. Hebu tuende nikuonyeshe kwenyu."
We.
Tukatembea. Na sijaambia mtu. So hiyo jioni Martin anatafutwa shule nzima. "Where is Martin? Where is Martin?" Kanyamaza. The next, in fact the whole week, it was on a Monday. The whole week kukanyamaza. On a Friday, our parades used to be in a hall. Unajua zinakuwa nje. Sasa ilikuwa in a hall. Nikasikia there's one student ameamua gari ya shule ijui kazi yake. Sasa mimi masaa mpaka nacheka, nani huyo ajui gari ya shule? Kidogo kidogo ni mimi nimeitwa, nikapandishwa meza. It was a long morning. Hiyo the biggest show nilipiga nikiwa mtoto.
Uliona moto.
Ah, nayo nilipiga show pale. Jupiter haikuwa kidogo.
We.
Yes.
Na the craziest thing yenye ulifanya ukiwa mtoto ilikuwa gani? Yenye unaonaga yenye hapo nilifanya nilikuwa fala.
Kuchungulia watu wazima kwa manyumba za watu.
Wapi?
I used to peep a lot. Tulikuwa tunaishi plot place fulani inaitwa Kamakwa. Yes, so ploti makosa walifanya, nyumba zinaenda na stairs. Kuna nyumba ya hizi row ya hapa chini, then inapanda kidogo, inaenda ikipandaga. So from si tulikuwa juu, kuna mjaka fulani mdem alikuwa anaishi hapa chini. So I was a kid. Huyu mdem sasa ni rika yako tuseme. Hey, hai, huyo naye alikuwa anafanya kazi mingi. So from where my bedroom window, I could see chini. So I could see the window usiku, ameacha curtain open. Naona I could see a lot of things. I saw a lot of things. I learned a lot, by the way. Also the skills nilikusanya hapo ndio natumia saa hii, by the way.
Kwa hiyo kuchungulia.
Kuchungulia tu. I learned a lot.
Yeah, as kama msanii, the worst show yenye unaweza sema that was the worst show ushaipiga ilikuwa gani?
Worst show. Kama msanii, unamaanisha theater?
Yeah, theater.
Do I really have a bad show? Mimi ni mtu perfectionist kidogo. Before niingie stage kama actor ama kama before nieke performance yangu kwa stage, lazima nikuwe very keen. So when you say a worst show, maybe my first show that I MC'd ilikuwa Unplugged. So Unplugged nilipatiagwa mic for the first time, hebu MC. Wase wenye sijui, nilikuwa nimezoea ku MC kwa campus, watu wananijua, unasema kitu ya ufala wanacheka, but for the first time these are grown ups, they don't know you, you have to MC. That was a long, a long day to the new people. Now, so nilikuwa naingia, "Ladies and gentlemen, please welcome Walking Shadow," kutoka. "Ladies and gentlemen, please welcome." Siko naongea, like there was no interactions with the audience.
Anything.
That's maybe the worst I've done.
Okay. Now, the best thing someone has ever told you as a creative, yenye mpaka sahi somehow ina keep going ni gani?
Nakuru wanachocha. Wewe Nakuru, ukisikiza audience wa Nakuru utachocheka sana. Wewe ni mnoma, unaenda far. If that is 5 years ago, Matto, wewe ni mnoma, unaenda far. Wewe in the next 5 years utakuwa na sisi hapa. That was my first small skit I did at Unplugged. Ilikuwa ya mademu wawili wame from different communities, wanakam kufight. Very short, ilikuwa kama 10 minutes. And someone, I will not mention their name, aliona na akaniambia, "Matto, naona I can see something in you." That was one of my very first plays. Nili kadogo tu 10 minutes niliekelea kwa stage. And huyu msee akaniambiaga tu, "Matto, uko na kitu. Hebu shikilia." And here I am.
Wow.
Yes.
Sahii wewe nimeona hadi mpaka uko kwa stage management and all that.
Aish. Aish.
Challenges zenye, kwanza before challenges, mistakes zenye wasanii wengi wanafanya so far.
Kierere. Kierere, skiza. Because wasanii wenyu wa poetry wako na kierere. Mtu ni wa 19 years old anataka kukuambia venye maisha inakaa kwa usanii. Ni mnoma, unaandika fiti. Mtu huwezi mwambia kitu. Unamwambia, "Bro, wewe unaniambia nini? Wewe ni actor, wewe si poet. Nini nini?" Kierere mbaya. Yes, they are very good. But sometimes you need to see the future of someone. Unafaa kuona huyu msee anaelekea wapi. You might be very good but not packaged. You might be a very good writer but not artist. Unajua kuna difference ya kuwa poet na artist. It's a whole industry. So ukimwangalia unamwacha na tu noma. Anaenda piga. Just because ameshika mic mbili tatu akapata ka snap, ama unapata actor one year ishakuwa superstar. Unajua kuna Kuna kitu mbaya kama set books.
Mm.
You set books, you deal with kids.
Mm.
Kids, literally, high school kids.
Mm.
So ukipiga show moja, mbili, tatu, we
Manduru.
ashakuwa superstar. Kenya jui ni set books ni nursery ya usanii.
Mm. Mm. Mm.
So kama unashangiliwa nursery, ndio unaanza.
Ni basics kabisa.
So kierere tu.
Mm.
Learn, take time.
Mm. Mm.
Nini, chonga craft yako.
Mm.
Sikiza, msee amekuwa mbele yako anajua kuna makosa alifanya.
Mm.
Mimi hata msee mwenye anakaa ni kama ni there's one director mwenye alinisaidiaga sana anaitwa Gordon Obange.
Mm.
Si kama umeona, he's very good with the drama festivals.
Nimemsikia. Mm.
There's one time alinidirectiga akiwa mlevi, anapenda hiyo kitu.
Mm.
So wase wengine wakimuona wenye tulikuwa tunaanza nao wako like, ah, mlevi, ananiambia nini? I could see there's something he's trigger ndani yangu mpaka leo namheshimu.
Mm. Mm.
Mimi nikipatana namuita baba, hey baba, kunywa chai.
Mm. Mm. Mm.
Like kubali kugrow, kubali kuambiwa hujui.
Mm. Mm.
Yes, wewe ni mnoma but hujui kwa unaelekea.
Mm. Yeah.
That's tunamsema kierere, punguza tu.
Mm.
Ngoja ngoja Mungu afanye mambo yake. Yeah.
Wait to.
Yes.
Yeah, na something else apart from that.
Ah, acha kukimbiza pia. Jua aje. Okay, this is my personal analogy.
Mm.
Like mimi tu nasema.
Mm.
There's hii Bible verse inasemaga before you were in your mother's womb, I knew you.
Mm. Mm.
So inamaanisha whatever you are doing kwa plan.
Mm. Yeah.
Kama uko msanii, hata ufanye nini.
Mm. Hata uende uimbe.
Hata ufanye nini, wewe si msanii.
Haimbi. Mm.
Kama ulikuwa uendeshe gari kubwa at the age of 25, ni hivyo.
Mm.
Hata kama wewe ni mbaya kiasi gani, utaendesha gari at the age of 25.
Mm.
So we acha process itake over.
Mm.
Acha kukuwa na hiyo pressure.
Mm.
Itakam.
Mm.
Hata mimi saizi kuna wase tulianza nao, tulianza nao high school.
Mm.
Sasa nakutana na msichana ako ndani ya gari ndai kubwa. But mimi sijui alifanya nini akafika kwa hiyo ndai.
Mm. Mm.
For me nianze pressure, pressure, pressure.
Mm.
Acha tu process itake over.
Pole pole.
Iko ishaandikwa. Like God alikuwa anajua unazaliwa.
Mm.
Hata siku yenye unafanya dhambi, alijua utafanya hiyo dhambi. Itakuja ikufunze kitu.
Mm.
Yeah.
Yeah. So after
Na una avoid wasichana. Oh, yeah, okay. Usi avoid wasichana sana, lakini avoid wasichana ndani ya career kama wewe ni boys.
mm.
Okay, mimi naongelea maboy child.
Mm.
Kama wewe kama unataka ku have fun, you want to date, but let them stay out of your career.
Mm. Mm.
Acha ikuwe personal life na career yako ikuwe career.
Mm. Separate business and pleasure.
For maboy, unajua inaweza kuwa pleasure na uko na boy.
Mm.
Mimi sijui relationship ya maboy na boy inakuaga aje.
Mm.
But kama inaweza sound misogynistic kidogo, that's the truth.
Mm.
For my boy child, that's why kuongea on behalf of my dames, sijui venye huwa mnaihandle.
Mm. Mm.
Nime notice maboy wengi sasa nikiheartbreakiwa, my creative process inakuwa lowered to less than 20%.
Mm. Mm.
Ukuwa so deep na yeye amemuingiza kila pahali kwa career yako, so akijitoa yeye anaendelea na anapata msemo hata better than you.
Mm. Mm.
Lakini wewe umerudi sasa zero ama less than 20, so unaanza tena nikiwa una build from scratch.
Mm. Mm.
So maybe you can say separate your personal life from, yeah.
Mm. Na kuna hii part ya wasanii who believe that si wote, but kuna wasanii wana believingi ndio akuwe creative lazima atumie drugs. What's your take on that?
Ah, hiyo ni mentality.
Mm.
Mimi situmii drugs. I'm very creative, by the way. Have you asked around?
Mm.
I mean, I'm not using drugs.
Mm.
Ni mentality.
Mm.
Nitumie drugs nipunguze stress.
Mm.
Nitumie drugs niweze kuperform.
Mm.
Nitumie drugs ni mentality.
Mm.
Wewe labda wewe si msanii. Hiyo bangi, for example, if you're using bhang, bangi ndo msanii.
Mm. Mm.
Wewe tu ni kama unatumia bangi ndio ukuwe creative, bangi ndo msanii, wewe ni channel, wewe ndio vessel ya hiyo bangi ku express.
Mm. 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 Yeah. Mm.
But if you are a true artist, to your lowest is when you create the most. And at your lowest it means kama ni stress nini nini, na yuko influenced by anything, you create your best.
Mm. So that means kuna statement huwa nasema pain produces the best singers. So that means also pain produces the best creatives.
The best creatives, the best craft.
Oh.
Literally. Yani, pain ndio kila kitu. Hiyo pain, bila pain unaandika nini? Mi kama writer naandika script ya naongelea nini?
Mm. Mm.
Lazima nikuwe from a point of pain, nime notice.
Mm.
Ukikuja watch unifeel the script.
Mm. Mm. Oh. Yeah, so after form 4 umesema primary yote hukujua talent no.
Usanii.
High school yote usanii no. High school ulikuwa leader ama high school ulikuwa unafanya nini?
Yes, I became hey, that's what I'm telling you.
Mm.
I was an artist. Out of all the, I became a prefect at Form 2. I was very, I'm proud now.
Mm.
Now you can imagine Form 2. Very little. Afu ma prefect wengine, Flamingo kitambo, by the way, was a Gumaro school.
Mm. Wakubwa.
Flamingo had so big people. Mtu akona Wa nini anachukua baba yako tu na mkono yefu huko shule moja.
Mm.
In fact, our head boy at that time, ilikuwa form 2, ilikuwa na kususpend.
Mm.
Wewe enda home.
Eh.
He's so big. Anaweza kususpend, wewe enda home. Mfanye makosa mpigane kwa kona hapa hivi ukikimbilia lunch. Wewe unaenda home.
Mm.
Na utakuja na mzazi na hataenda kwa principal, ataongea na huyo head boy that time.
We.
So I was a prefect among us very big people.
Mm.
So I used to stand on stage pale kwa podium kusema, "Yes, I'm on duty this week doing this and that," and I had that voice yenye na reach mbali other than my peers.
Mm. Mm. Mm.
Mwalimu anauliza, "Eh, uko na sauti mzuri, nini nini," una get?
Mm. Mm.
So I was an artist but in denial, as I said.
Mm.
Yeah.
So ukikuwa campus ndio.
It is proud sasa.
Mm.
Of course niliingia shule after nimeshaingia theater. So after nimeingia theater nikaanza na notice nipo roles big.
Mm.
Unajua kuwa mgeni art unapewa role kidogo, fanye kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Napata nimepatiwa main role.
So before, wait, before after umemaliza form 4 immediately, the first thing you did, you joined kwanza theater.
Yes. The first thing I did was theater.
Mm.
Like, lakini sikuwa nataka kuwa msanii. Mimi nilikuwa naenda kujaribu. Nikipitia theater, and that's where I met Nyambo Art Princess.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa anafanya hapa theater.
Mm.
So mimi nilikuwa nakuja mainly because nimemuonaona.
Mm. Mm.
Huyu dem alikuwa mrembo excessively at that. Okay, bado. Sasa furthermore nifanye ile kitu. Alikuwa mrembo sana.
Mm.
Nilikuwa naenda kwa theater kuona hao madem. Si yeye sasa.
Mm.
Madem ya kina nani?
Mm.
Why are they actor? Namuona wakipiga rehearsals. So the first time I went to theater was not because I loved art. It's because I loved the vibe that came with art.
Mm.
Then nikiwa hapo ndani, I became an artist.
Mm. Mm. Oh.
Unapata sasa?
Mm.
So hapo ndo nimeet akina Nyambo, akina people like JK nini. Niko notice, okay. So na unaona sasa ni wase wa big wengine wako mainstream kabisa.
Mm. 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 So ukiwa sasa hapo ndo ukarealize, hey, niko na talent. Ni talent gani uligundua ya kwanza kabisa?
Acting.
Okay.
Acting, yes.
Mm.
Nakwambia nilipea role ya kwanza ilikuwa very big.
Mm.
And my first show nilipiga juu ilikuwa set books. Nilipea 200 na mwalimu. Wase wengine wakipiga mapicha huko na wanafunzi shule fulani ya Marijex. Guys, oh, si ya Marijex iko paa chini kwa Kaptempo na hapo sita mention jina, ilishaiharibu.
Mm. Mm.
So watu kulikuwa na mademu wengi sana, mademu wenyewe. Okay, hii shule ndio hizo inaitwa ya Marijex.
Mm.
Ni ukienda ususpendiwe shule nyingine ama uexpeliwe, that's the only school you can go to.
Mm. Oh.
Ndio umalize masomo. But ulisha expeliwa in another school.
Mm. Mm.
So watu wengine wakipiga mapicha, mwalimu wa kuja wa Kiswahili akakuja akanipata akaniambia, "Chukua 200, piga kazi safi."
Mm. Mm.
Then my first show nikasema, okay.
Mm.
Okay.
Mm.
And tu. You know me now, sasa unanijua sasa, si ndio?
Okay. Yeah.
Eh.
Yeah, so from there ndio ukaanza sasa kushika kabisa industry. The biggest challenges that you have faced kwa usanii ni gani? Especially considering uko multi-talented. The biggest challenges zenye umeface ni gani?
Finances, of course.
Mm.
Finances is the biggest thing in a kill wasanii.
Mm.
Juu you still have to live.
Mm.
As much as when ni msanii you can wait, you can greet, nini nini, you still have to live.
Yeah.
Niko na bills kama sahi.
Mm.
Mimi ni msanii, niko na keja.
Mm.
Niko na amenities kwa nyumba zinafaa kulipiwa.
Mm.
Sofa kwa nyumba.
Mm.
Utaweka wifi kwa nyumba. Utaweka nini Netflix kwa nyumba.
Mm.
Ujipate uko na mtoi, lazima utalipa school fees.
Mm.
Life lazima isonge because you're growing older.
Yeah. Mm.
Saizi nikikuja nikukatie as an artist, sina time ya kukuconvince ungoje niomoke.
Mm. Mm. Mm.
Lazima nikuonyeshe venye naenda kuomoka. Una get point yangu?
Yeah.
So life still has to continue and that pressure builds up in your head.
Mm. Mm.
That pressure inaanza kukufinya ndani.
Mm.
Huku unabakisha kidogo sana uexplode juu venye umepanga maisha yako sivyo inaenda.
Mm.
So hizi responsibilities zinaenda zikipile.
Zikikuja.
I think that's the biggest challenge wasanii wanapitia.
Mm.
Having to cope their expectations and the reality.
Mm.
What is happening kwa ground.
Mm.
Na I think tungeweza tu kumanuva kwa kitu, but pia gava inaweza support wasanii wa Nakuru, wa Kenya sana.
Mm.
Usijipate kama umefanya kitu for 3 years, unaona kama mwalimu akigraduate kipita 4 years na hujapata kazi, hiyo nayo ni story kubwa sana.
Mm.
So msanii pia akifanya kitu craft for at least 3 years, kisha kuwa na systems zina welcome, inaanza kuingia higher levels.
Eh. Mm. Mm. Mm.
No.
Yeah.
Juu unapata mtu ako 5 7 years into the craft, lakini bado ni haiko na jina, but bado ni struggle financially.
Mm. Mm. Yeah. Mm. So another challenge ni gani?
Ya wasanii.
Mm.
Other than what you mentioned about drug consumption for the sake of being creative, and now the pressure that comes with it and finances, I would say I would like to reinforce that statement ya system haijabuildiwa kusupport msanii in Kenya.
Mm. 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 Mm.
A very small artist in the United States might be earning 300 times more than I am, more than I can right here, and I'm doing more than, of course, ni mtoto mdogo. So the systems have not been put in place to welcome an artist. Ujifeel ikwe career, a white collar job, unaweza tokea kila siku unasema nimeenda job na mimi ni msanii.
Nimeenda kurecord song, mimi ni DJ, nimeenda kutengeneza mix.
Exactly. Hata nikikuja hapa ningefaa kwenda na proudly nikisema nimeenda kushoot podcast. But I can't, hey, bado unapata pesa, unalipwa, Chelaa na nini, Precious anakulipa. Like systems. Let's just have systems in Kenya, ama in Africa mostly. Like Nigeria, sijui Nigeria naona wamekam
Yes, wamesapotiana sana. They're supporting each other kabisa.
sana. Now, government wise, can they put up a system? Mtoto anaweza, kama sasa hivi kuna CBC, kuna mtoto anasomea theater. Oh my God. Unajua kuna tunapatana nao akikuja internship theater, eti ametoka kusoma theater. Yaani course yake ni theater. Unamwambia aje, hakutukujagi na suti. Kujaga na magwanda ya kazi. Anaona wewe unanipima. Nieri aende akakae kwa ofisi, finye finye, anadanganywa, amesomea theater. Like kumaanisha hakuna hiyo system ya kumintroduce hata kwa hiyo shule hakufunzwa theater. Utapanda ma stairs, utapanda maladder kuchange lights, utapiga ma workouts, utachoka, utasweat. Like unaona hakuna hiyo system. If it would come into place, it would help a lot of artists. Tuta change the game. Na hizo shida tunaongelelea maybe zitakuwa suppressed kidogo.
Yeah, so someone mwenye alikuwa kwa industry na something happened, maybe life happened, acha tu niseme hivyo. What can you tell that person? Anataka kurudi but his or she is a bit scared. Sasa nikirudi alafu labda watu wamesha, labda hata siko kwa, unaona ile unaona ni kama nishakuwa outdated, like nika enzi yangu ishapita. Unaweza mwambia aje?
Hii inaweza sound controversial. Kama wewe si msanii, achana na usanii. Kaa huko kwenye uko tafadhali tu. Kama wewe si msanii, just kaa huko kwenye uko. And the fact that uliacha in the first place, ulikaa hivyo kakaa, hii haiwezi, ukajitoa. Nowhere is better. There's nowhere that is much better than art, more than what you're doing right now. Wait, if it's not in you, achana nayo. It's not a must. What's the worst that can happen? 2020. Wewe 2020 ulikuwa wapi? Bado ulikuwa wapi 2020?
2020 nilikuwa campus.
Ah, nyinyi mlikuwa soft life. Mimi nilikuwa E-town. I was an artist.
2020.
There's a personal thing that happened in 2020. I don't know. Okay, very personal. It happened 2020.
Okay.
January. Si kitu, hata si siri. 2020, nikitoka campus 2019, ni fulani amekuja. Ameniambia, mazao yametokea. Si ulitaka utamu? Yeah, mazao ndo haya.
Mazao ndio haya.
Ati, na ni January 2020. Lakini sikuwa na shida. Mimi si msanii. Alafu ilikuwa ishaanza kujigive tu, unapata na tu, unaona, na afford at that time bed sitter, niko sawa. So you know 2020 inaitwa script development ilianza kuchange.
Corona. Yeah.
Kidogo kidogo March, shule zote zimefungwa, all spaces are closed, msipatane, msikusanyike, and I'm an artist. Nikateseka. Wewe unajua situation, nishakwambia situation niko ndani.
Yeah.
Nikaingia town kufanya, so of course hatufanyi usanii. Nilikuwa na kaduka place pale Bargain. So nikaingia place, one of the plazas, sitaki kusema jina hiyo place. And the first time nilikuwa naenda kufanya kazi ya sogi, from an artist, a graduate wa engineering to sogi. Sogi unajua ni nini?
Kubeba magunia hizo.
Hiyo magunia ukipandisha hiyo stairs za hiyo plaza.
Eh.
And then the first day nakumbuka babangu anienda aliconnect. Nikifika hapo nikapata my ID, unachaga ID kwa meza ndio utachukua jioni ukitoka. No, ex military, ex military, ex, ex, ex. Kwani nimekuja wapi? Venye niliingizwa hapo ndani na nikajua, hey, dunia ni moto.
Ni kumoto.
Precious. Watu umekaa hapa hivi tunaongea tunanukia cologne. Hai, hii dunia ni moto. Nikatoka hapo after, because wanalipa very, they were paid, hey, 350 per day, unaingia 6 utatoka saa 4. Umefanyishwa kazi kama umbwa.
Na hujapewa lunch. Hiyo iko bado pale.
Uchanjo lunch umepatiwa ugali fulani na slapiwa na supu ya nini? Supu ya cabbage. Nikitoka hapo nikaenda Unga Limited. That is known. Ni Mluya fulani na usiwahi fuata Waluya by the way. Ati niko na form, ngoja nikuonyeshe. Eish. Unajua what I learned about that place, you get paid per ton. Per ton si mko kama group ya watu 7, 50 bob inaekelewa kwa meza.
We.
Mko watu 7, kuna kutoka kwa lori, kubebwa kwa mgongo na kutengeneza ile stack. Unajua ile stack inatengeneza unga, unaona unga zimejipanga. So mko watu wa 7.
50 bob per ton. And tell me, for you to go home with 700 shillings ama 1000 that day. 50 bob ni nyinyi wote. Ndio kuja mgawane ikuwe 7 so 7 so 7 so watu saba ni tani ngapi?
Guy.
For mimi I was still short.
Mm.
So lori, by the way, lori inakuwa mrefu. Ukikuja uikaribia vizuri unajua hii kitu ni kubwa.
Mm.
So hiyo gunia ikiekelewa hapa, mtu mrefu ni rahisi iekele hapa ianguke polepole.
Mm. Mm.
Kwa mfupi, unaiona ikikuja. Sina kuslap hapa.
Unapumua.
Tembeza kama almost 100 meters. Na mbio lazima hizi ma 50 bob zikuwe mingi ndio mkigawana jioni ni dawa.
Mm. Mharakishe. Mm. Mm.
So nilikuwa napata hiyo life.
Yeah.
But I'm still an artist today. Hiyo ndio time ningetoka usanii kitambo.
Mm.
Hiyo ndio time ningeacha.
Mm.
Okay, long story short, maisha ilikuwa ngumu.
Mm.
Na tuliteseka. Sasa mama ya mtoto, hiyo ndio time tulipartingi, kaenda na mimi nikaenda shughuli zangu mbali.
Mm. Akaenda. Mm. So hadi you don't even talk.
Sasa tu ni zile communications za nini kumeenda kukawa. Hapo ndo nakwambia mtu akiongelea sacrifice hiyo time, maisha yangu ilikuwa sacrifice sana.
Mm. Mm.
Sacrifice sana juu hiyo ni that time ni mapenzi.
Mm.
Ndio hii. Hauna keja imefungwa kila kitu, mpaka nilikuwa na kwa hiyo duka ndio the only thing ilikuwa imebaki, nilikuwa nalala kwa duka.
Mm. Mm.
Ngoja watu wanaingia na hapo ndani.
Mm.
Nikiamka asubuhi na naenda kutafuta mahustle.
Mm.
That time ndio niliacha usanii.
Mm. Mm. Sure. Yeah.
Lakini 2020 Mungu hasaikubali kitu kaa irudi tena.
Mm.
I was traumatized.
Ilikuwa moto, it was hard for you.
By the way, if you're planning to date me, no, I'm traumatized by 2020.
Mm.
Mimi I will hold my finances to the last.
Mm.
Unajua unasikia, oh, ni mstingy ni nini? Najua what it means to have money. So please, eh?
Uling'ang'ana. Yeah, so to someone mwenye hajaget kuwa so lucky in life na hajalelewa in the privileged families, unaweza mwambia nini?
Sorry, hebu ilete tena.
Kuna mtu mwenye hajakuwa privileged kulelewa in the families, yes, the big families ama the rich families, na kuna talent sana, but sasa kuna ile aspect pia ya wazazi kuona anafaa concentrate na masomo, hiyo ndo itafungua njia and all that, na anafeel ukweli kwa heart yake hiyo talent iko kabisa, and even people are telling her or him uko na talanta.
It's big, big.
What should that person do?
I will go back to the first point I told you.
Mm, mm,
It is written. Iwe ramani ya maisha yako, it's very clear.
mm, mm.
Utafanye nini?
Iko.
Iko hivyo.
Yeah.
Hata ulale usiku kikesha, ukisemaga, ukirecycle, unaongea na matax.
Mm, mm,
God ashapanga.
mm,
There's someone in this world anazaliwa na anakufa.
mm, mm.
Hajaiendesha Range Rover. But siku maisha yako nataka.
Yeah.
Kuna mtu anazaliwa anajipata ndani ya Range Rover.
Mm.
Hii umezaliwa tu uko ndani ya Range Rover, hata hujaitisha.
Yeah.
Una get?
Mm,
Umsee, but trust to hata usi stress.
mm,
If imeandikwa utakula githeri tu the first few years of your life, ni hivyo, sasa utafanya nini?
mm. Yeah.
Kuna mtu anachagua, hebu ingia pale makaburi ya north ama south.
Mm,
Unapata wasi wengi wamekufa at a very young age. Au utaniambia aliamka akasema mimi nataka kufa at 20 years.
mm,
Ni hivyo ndio ilikuwa.
mm.
Sio ishi maisha yako.
Yeah. Mm, mm.
Umejipata huko nini? Kaptembwa. We ishi Kaptembwa the best way you can.
Yeah.
Umejipata milimani, ishi milimani the best way you can.
Mm, mm,
I'm privileged to have gone across kupita pita huku. Pia kuna shida milimani.
mm, mm.
Hey, huko kuna shida.
Siku rahisi.
Kuna mtu anachenjiwa na ako at the age of that anachenjiwa diapers.
Mm.
Lakini ako milimani. Una imagine that wewe sasa hivi wewe unakaribia wewe na unazeeka msichana.
Nazeeka.
Eh? Imagine sasa hii mtu akikutoa diapers.
Wow.
Like you all everything that holds your dignity imekuwa exposed.
Mm. Yeah.
Tuko milimani.
Mm.
Jatu wako hapa chini Kaptembwa.
Mm.
Yeah, unajua Chotara Poet?
Ako tu sawa. Mm.
Yeah. Unaona Chotara kako na shida? Hebu ulize kwenye anaishi.
Yeah, so
So it's as simple as that.
mm,
Trust the process. The process iko hivyo. Imeandikwa, we ishi maisha yako.
mm, mm, mm.
Yenye ni ya kuji unveil, itaji unveil. Yenye ni ya kukutoka, itakutoka.
Yeah.
Mimi sasa sina pressure ya kununua gari.
Mm.
Najua siku itajileta.
Itajileta tu yenyewe.
Nitaiona ndo hii. Na kama imeandikwa sitawahi.
Mm,
Sasa nitakosa kuishi maisha yangu juu sijai sina gari.
mm. Ni nini yenye ushaifanyia msanii yenye you really felt proud of it?
I train. I'm a talent trainer.
Mm,
For example, I mentioned Chotara. Chotara is one of my very long time students.
mm,
Tangu 2022.
mm,
I'm looking at Chotara right now.
mm, Mm.
Other than being a poet, he's a good artist. Unajua na yeye alikuwa amekaa na backup ya Christian based, background yake ni Christian kabisa.
Yeah.
Ameinstiliwa, ni msee mwenye hana mambo mingi.
Mm.
So when I look at him right now, I can see, I'm proud.
Mm.
And say, kuna msee tumetoa, nimemtoa from somewhere chini kabisa, na sasa ni msanii akisimama.
Mm. Unakuwa unasema, yeah.
Him. And not just Chotara, so many artists.
Mm.
Mimi nimepitia kama more than 300 artists ama 400 wamepitia kwa mkono yangu juu ya set books.
Mm.
Unajua set books unapata form 4 ametoka pitia akiendaga university.
Eh, eh.
So unapata wengi wamepitia hapo kwa mkono yangu, na nikiwaangalia wenye wanafanya art, I can say kuna kitu nilimfunza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama si usanii yenyewe, kuna kitu alitoka nayo kwangu na inamsaidia.
Mm. Yeah. Na kuna kitu yenye a close person or a close friend of yours ashaisema kukuchomea, na kwa nini?
Na hizo ni mingi. Siwezi say watu wameongea. Watu wameongea by the way.
Mm.
Unajua kama yuko famous, hizi vitu ziendagi out.
Mm. Yeah.
So mimi nazisikiliaga kwa nyumba. Zinakujaga tu. Yaani vitu zingine hata ni tabia mbaya sana. Like hata siwezi mention hapa, like there are so many things zimesemwa.
Mm.
The good thing about wenye wanasema, some point wanakuja kuniomba kazi.
Mm.
So
Mm.
wamesema, I can't really, anajaribu kutafuta one thing that I can say yenye nimesemekana ikaniuma sana, but mimi si mse wa kusikiza wasee sana.
Mm. Mm. Oh.
Mimi ni msee kama sina shughuli ya kufanya, Precious, utanipata kwa keja.
Mm. Mm.
Mimi na watch movie zangu.
Mm.
Nikitoka niko na issue naenda kusolve.
Mm. Eh.
So since I'm that kind of a person, siwezi kuambia kuna kitu nimesikia ati ikanistua sana.
Mm. Ni ngumu. Mm.
Kuna
Okay. Your greatest support system so far imekuwa nani? Ama kina nani?
the community ya Nakuru.
Mm.
But of course they come, wengine wanajitokeza zaidi kama the Kenya International Theatre Festival.
Mm.
Since 2023 wamekuwa, hata kasi directly, wamekuwa wakishape my way.
Mm.
The French Embassy.
Mm.
Okay. Yeah, najua but the Alliance Francaise, their chances wamenipatia,
Mm.
you can say wananigrow.
Mm.
Like kama si hao, singekuwa maybe hapa, ungekuwa umeniona, ukajua nafaa kukua hapa.
Mm. Mm. Yeah.
Of course in Nakuru, I set that system.
Mm.
I'm the creative director, a bunch of idiots.
Mm.
That's a whole community.
Mm.
I'm the artistic director at Jira Theatre Production. That's another community.
Mm. Yeah.
I'm treasurer wa Nakuru City Thespians Guild.
Mm.
It's another whole community.
Yeah.
So kabila hizo communities na kuni trust, I will not be here.
Mm.
So it's a whole community of people or groups of people wamenifanyia, wameni push mpaka I'm here today.
Mm. Wenye wamekuaminia.
Yes.
Ni source of motivation yako ni gani?
Hey, kuomoka man. Mimi akina Abel Mutua wananiua, wanani encourage. Naangalia Abeli, naangalia Njugush. Unajua I saw Njugush when you were starting a Real Housewives of Kawangware. No, I got a chance to see Njugush akiwa KMC.
Mm.
The Kim, inaitwa KIMS. The Kenya Institute of Commerce hiyo.
Eh, Kims. Mm.
I got a chance to see Powerhouse perform. Njugush alikuwa mbaya. But then unakuja kumuona akiwa in Real Housewives.
Mm.
Housewives alikuwa hata ame grow.
Mm.
Hebu angalia Abeli, hebu angalia picha za kitambo za Abeli. Hebu angalia saa hii Philip Karanja.
Mm. Mm.
Hebu go look at the pictures of Philip Karanja before now.
Mm.
So when I look at these photos, I'm like, ha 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 ha.
Mm.
Acha tu ni, hata kama haijaandikwa, acha tu ning'ang'ane.
Mm.
Maybe I'll see myself at that point and I look back to where I came from.
Mm. Mm. Yeah.
So that's my biggest, yani just seeing the success of other people.
Mm.
But Dr. Ofweneke, hebu go look at Dr.
Mm.
Ofweneke before.
Mm.
Go look at what is called Obinna before.
Mm. Mm.
And look at him now. Like when I see the growth, mimi nawatch my podcast sana.
Mm. Mm.
Sema, hey, acha tu ning'ang'ane.
Siku moja.
Siku moja.
Na ni nini huwa unafanya that makes you extra?
I don't do it for the crowd.
Because mm,
And I always do it for the business.
okay.
Kuna wase wanafanya for passion.
Mm,
There's a very good friend of mine, very creative, but yeye hufanya for passion. Mimi naangaliaga from a business perspective.
mm,
Okay, nitaandika kuhusu wasichana na GBV.
mm, mm, mm,
Naweza uza. You get? So mimi for me that makes ina feel inanifanyaga inanisecludigi somewhere where people have to look at me for advice, even if there are more creative people around me.
mm, yeah.
But mi naiangalia unaweza uza.
Mm, mm,
Uko na hii podcast unaongelea maisha ya Matto, inaweza like, is it selling? Hata nilikuwa nimekaa pale nikingoja some interviews zipite, nikajiuliza how can we sell this pod?
mm.
Nishaanza kufikiria basi business perspective ya hiyo nini.
Yeah.
So mostly that's how I roll, and that makes me stand out.
Mm, extra. Mm.
Yes.
The most, unajua kuna mtu, acha nianze kwanza na statement. Kuna mtu alienda akaimba mahali, there's a guest tulikuwa naye akasema kuna mahali alienda kuimba, then someone akamzima on spot, like wewe nyamaza, sauti yako si ya kuimba.
Oh, si harmonize.
Kuna mtu ashai Kuna mtu ashai kudiscourage during your journey? Kuna mtu tu yani alikuja tu na ubaya akakudiscourage?
Yes. And okay, that was long time ago, not like currently. When I was starting, nimekwambia mwenye alinifanya niingie theater was John, a guy director wa Rift anaitwa Jonathan Abuti. So Abuti yako najua ni inspiration yangu juu nimemwona kwa stage na najua group yake. Though nilienda nikaingia another group. So what directors used to do that time, so tukifanya run ya show, before muende show, naita ma directors. So one of the directors alikuwa anakam hapo, ilikuwa Abuti. Abuti akaangalia scene ya kwanza, ilikuwa we were performing Kigogo. The first scene I was Boza. Akaangalia hiyo scene, akaangalia hiyo scene. Si show imeisha, sasa tunapata reviews. Akasema, "Uko wapi Boza? Achana na usanii.
We.
Hiyo si kulewa ulikuwa unalewa, Boza is somewhere ana get. Hiyo ni kulewa gani wewe? Who is training this guy?" Siku react hapo, niko like, wow, the only one guy nilikuwa nataka tu ani support ndio ameni crush. But kama nilipita hiyo, hakuna mtu mwingine amenistua.
Hizo zingine ni persona non grata. So, what does it take to be a creative? Because kuna statement umerudia sana ukisema if it is meant for you, it's yours. And kama God alieka kwa plan yake lazima itendeke. So what makes you? Kuna mtu ajui talent yake na anatusikiza sahi na ana feelingi kama anaweza kuwa na talent gani, naweza kuwa na talent gani. So what are the things that someone looks into na anajua mimi creative space yangu ni hii?
That is hard. Ndio maana nashinda nikirefer to that. If it's meant to be, it's meant to be. It will happen. Acha vitu ziji travel. Let them unveil themselves.
Zialign zenyewe.
Like, acha usiforce. Usiforce. Kama wewe ni mwimbaji, kiimba, usiforce. Ehe, kuna watu wana force. Hebu tuombea hapo hivi down. Kama wewe ni actor, sikiza hata usiforce, acha jilete.
Ijilete.
Acha ikuwe si uliforcingi, ilifanyika. Kama mimi sikuforcingi kuwa actor. Ilifanyika. Mimi nilikuwa nimeenda shughuli zangu theater, ndio huyu mimi sasa una get ifanyike. It's good to try. We try. Unataka kuwa mwimbaji, enda urecord. Pia sikiza watu wanakwambia nini. Hey, hey bro. Ndio ujue which ujue umesema I'm a jack of many trades. So for me to know where I identify myself as Director Matto specifically. I can write, I can act, I'm an MC, but naji-identify kama Director Matto.
Director. So your biggest achievement so far imekuwa gani?
I'm alive, man. Niko uhai.
Oh my God.
Imagine niko hapa na wewe tunacheka. Imagine nimekujua, tumejuana, nimekuja nikajua wasee wengi hapa naona behind the set. Like that's my biggest achievement ya leo. Mi sina ati timeline ya mwaka leo. Nimewaona nyinyi wote wafani, good looking, wengine.
Wait.
Yeah. So hiyo ni achievement yangu ya leo.
Okay, that's it. The worst heartbreak yenye ushaikuwa nayo. The worst heartbreak yenye ushaikuwa nayo. What happened?
Wasichana, achana na wasichana. Msinifanye emotional. Unajua wasichana shida yenyu inakuwaga nini? No, do you guys have hearts?
Yes, we do.
No, man. Hey, I was young. Oh, not yeah, very young. Nilikuwa ndo nimeingia saa campus. And then nilikuwa mtu kierere. Juu nimetoka mimi ni msanii, mtu kierere. So there's this lady. Iko wapi kamera ya watu wa Ukambani? Ni hii. Wewe unajijua. This girl tuko ile inaitagwa common unit. So many in the class. So I identified her. Na akajua nimemuidentify. So the like that time juu sasa alikuwa anafanya example, akaniambia, "Hey man, mimi ni kierere. Hey Martin, ni amka tafuta dem mmoja mwakti na kitu fulani." So mimi sikuamka, nikamwambia leki aje. Acha kwanza nione dem mwenyewe unanipatia. Unanipatia. Unasikia statement imetoka na vulgar. Kumbe alisikia. So baadaye nikikuja kumkatia kama a week later, no, mimi sipendi vijana wako na kiburi. And then nikaangalia my replacement. Unajua saa zingine kenye inakuumaka si kukataliwa, ni replacement yako. Alichagua mkale mwingine hapo mpaka niko hapana. Kwa dem ni karembo. I have a picture nitakutumia after interview. Okay, you umeni replace na mkale fulani hapo hivi. Oh, like hauje okay, not Kalenjins are that are bad. Huyo specifically like umeniweka kwa hiyo siso I was like mpaka wa leo it's 7-8 years later mpaka inamwambiaga wewe.
The most foolish thing you've ever done for love ilikuwa nini?
Foolish. Sometimes kuna wakadinali wanatumiaga lugha chafu sana, wanasema kitu fulani kikufanya mtumwa, Una get? Kama uende msikize Wakadinali utajua ni kitu gani inafanya watu wakuwa watumwa.
Yeah. Mm.
So I settled for less.
Mm.
Nini nisi like najua, I know for a fact si worth yangu.
Mm.
Udema hata mi ni msee mbigi.
Mm.
Should we call it for that? Ama tuko sawa? Ah, okay.
Ah, no, iko sawa.
Mi najua worth yangu. I know for a fact huyu dem hadeserve kuwa na Matto. V Matto. But sasa because ya issues, yes, issues of life, reproductive issues.
Mm. Issues of life.
I think that's the worst I've done, settling for less, and I know for a fact this is less than I need or I deserve.
Mm. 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 If you were to write a book about your life, what would be the title of that book and why?
My grandmother once said, that would be the title of my book. My grandma once said.
Mm.
Nilelewa na shosho yangu for some time, and there's some words she used to kunirushia tu na Kikuyu.
Mm. Mm.
We mwana wakwa.
Mm.
Una get hizo za Kikuyu.
Mm.
Sasa hii, yeah, my shosho was right. She was old fashioned. She was from that generation ya maboomers, but my shosho knew what she was saying.
Mm. Mm. Mm.
And right now, that's unaona mimi umeniuliza mambo ya drugs.
Mm.
Mimi nikitumia drugs ni juu nataka. Si juu ni lazima nitumie.
Mm. Mm.
Umenitia bash ni kuna nini? Kuna pombe, kuna tei.
Mm.
Juu nataka, si influence.
Mm.
Sahi nikipata dem na kukatia juu na ku juu ni si una get?
Mm.
Sahi nikipata nikimake a decision ya kutoka kwa nyumba ni juu nataka, si juu imeniforce.
Mm. Mm.
And that's why my grandma used to tell me a lot of that. Na nilikuwa at that time sikuwa naelewa, but saizi my grandma once said is holding my life today.
Mm. Wow. So, what is your parting shot?
My parting shot, this camera over here.
Using this Mm.
By the way, behind the camera is a very beautiful lady.
Mm.
Mtamweka kwa picha aonekane. There are so many beautiful people behind the scene. Eh?
Yes.
Let us trust the process. Itajipa. Trust the process. Wewe usikimbize watu. Usikimbizane na nani? Usikimbizane na ati I'm looking for words to say this. Do not compete na watu. Do you and trust the process. Utakam kujibamba. Utaangalia nyuma utatel.
Mm.
Kuna hiyo success kidogo unapata saa hii, unaona ni kama ni kidogo sana. Maybe umepata saa leo jioni umekula nyama, utakula nyama. Inakaa success kidogo sana. But hebu angalia nyuma some 5 years ago, unge afford nyama. Trust the process. The rest will unravel themselves. You will utajienjoy, utajibamba. Yeah.
Sawa sawa. Social media handles zako ni gani?
MceeMatto, M dot C E E M A A T T O. So M dot C E E. All social media handles. Or Ngugi, ukikosa MceeMatto, Ngugi Martin.
Mm. Mm.
Ngugi Martin. Utaona picha yangu utajua ni mimi.
Mm.
Yeah.
Aya, sawa sawa. Thank you so much.
Sawa sawa.
Yes, like you've heard, that was MceeMatto, Director Martin, or Ngugi Martin, whatever you choose to call him. But you see, different talents require different abilities, require different training. And for you to become who you're supposed to become, there are a lot of sacrifices that you'll have to go through. There are a lot of issues that you will have to go through. And it's a process. Just trust the process and enjoy the journey. Stop trying to rush things. Stop trying to fake things. And stop trying to be this perfect person, because you will never ever be perfect. And the first thing that I've, the thing that I've realized and I've understood is that you keep on trying. Unaweza enda ujaribu kuimba ikatae, jaribu kudance ikatae, labda spoken word itajipa, labda rapping itajipa. You never know. Just keep trying. Along the way kuna kitu tu moja yenye itakubali na itakubali. In the meantime, I hope you're watching all our episodes and I hope you're following through all our episodes from every single creative that we have had so far. This is the Voices of Artists podcast. Remember also to follow us on all our socials at Voices of Artists Podcast. I am your favorite host, Precious Owoko. Bye.